Ukizungumza wewe kwamba ndani ya uchaguzi huu tunakuwa nao kwamba hakuna chaguzi za siku mbili, ni chaguzi za siku moja. Tutapata kauli nyingine zinazosema kwamba uchaguzi ni siku mbili, nasema kwamba hili ni jambo la kikatiba. Je, kwa katika masuala hayo tushike lipi?
Lakini Bwana Juma, mimi nikuhakikishie, wasiseme ni utaratibu wa sharia katika nchi hii. Sharia namba moja ni nini? Ni katiba ya nchi, si ndio? Na ndio tunaoishika tunaoshika kitabu tukasema tutailinda. Sasa hii katiba yenyewe imesema, kifungu cha 4 cha katiba hii kimesema sharia yoyote iliyotungwa katika nchi hii. Ndugu wa Mjanaza, labda bora niwasomee, maana mtasema alikuja pale akatuzonga, hatukulifahamu hata alilolisema. Lakini ni katiba kifungu cha 4 kimesema katika katiba hii ni katiba ya Zanzibar na itakuwa na nguvu za kisheria nchini kote, na isipokuwa kutokana na kifungu cha 80, ikiwa sheria yoyote inatofautiana na katiba hii, basi katiba hii ndiyo itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo itakuwa batili. Mmesikia jamani? Hichi Kiswahili kina tabu kukifahamu, kwamba sheria yoyote inayopingana na katiba, katiba ishatoa hukumu. Hiyo si sheria kwa sababu ni batili. Utakwenda kusali hutohara eti jamani, na ukasema mimi nishasali ya dhuhuri. Utakwenda kusali huna udhu, na ukasema kwamba wewe ushasali. Mmesikia wapi mambo hayo? Sasa na katiba hii inasema sheria yoyote inayopingana na katiba hii, hiyo sheria ni batili. Sasa ukiona mtu anatetea sharia ambayo ni batili, huyo ana mushkeli. Ukimfata wewe ndio utakuwa na tatizo zaidi. Sasa kwa nini hilo analolitetea ninasema kwamba ni batili? Hiyo sheria unayosema ya siku mbili ni batili, kwa sababu katiba hii yenyewe ndio iliyosema kifungu cha 27. Leo watu wa Mjanaza mmenipata, nimesema mnipate kweli kweli. Hii katiba kifungu cha 27 kinasemaje? Kinasema uchaguzi wa rais utafanyika katika tarehe itakayowekwa na tume ya uchaguzi. Jamani, Kiswahili kina tabu hichi? Kiswahili hichi kina tabu, kwamba uchaguzi wa rais utafanyika siku gani? Siku itakayowekwa na tume ya uchaguzi. Kwa hivyo, kwanza kuweka siku ya uchaguzi wa rais si mamlaka ya Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi likichukua mamlaka ya tume ya uchaguzi ikaweka uchaguzi wa rais ni siku mbili, sheria hiyo itakuwa halali. Kwa nini? Kwa sababu imepingana na katiba, au vipi? Sasa nyewe wasikilizieni hawa jamaa waropokaji wa kweli kweli, tena hawaogopi katika jambo ambalo ni majasiri, ni majasiri katika kuropokwa. Sasa hii katiba inasema hivyo, lakini jengine inasema katika tarehe iliyowekwa na tume ya uchaguzi. Jamani, hapa kuna tarehe zilizowekwa? Na wauliza nyie, si imesema tarehe iliyowekwa au vipi? Maana yake ni nini? Ni moja. Sasa mtu ambaye yeye ataweka tarehe zaidi ya moja, huyo ni mropokaji, huyo wewe usishindane naye. Tumefahamiana? Lakini kama hilo halitoshi, katiba hii labda iliona kwamba kuna wengine hawatosikia, na kweli kifungu cha 34 katiba hii ikasema, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha 5. Naomba wengine vijana hasa mnukuu haya, maana hawa mahodari wa kifungu cha 34(5). Vijana andikeni.
Inasema uchaguzi wa rais wa Zanzibar utafanywa siku itakayoteuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na cha sita kinasema utaratibu mwingine wote wa uchaguzi utawekwa na Baraza la Wawakilishi, isipokuwa siku ya uchaguzi wa rais. Hayo ni mamlaka ya nani? Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hapa haijasema katika siku zitakazowekwa, ni siku itakayowekwa. Sasa hapo mbili zimetokea wapi? Tatu zimetokea wapi? Huyo mwenye mamlaka ya kuipangia tume kwamba ifanye uchaguzi wa rais siku mbili, huyo katoa madaraka wapi? Maana yake ni nini? Sharia hiyo yoyote iwayo, yoyote aliyoitunga kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha katiba hii, hiyo ni batili. Sasa wewe ukihangaishwa, ukisumbuliwa, ukaona mtu anatetea kitu cha batili, huyo ni jasiri wa kuropoka. Huyo ni jasiri wa nini? Jasiri wa kuropokwa, usishindane naye, wewe msikilize tu. Na mimi niwaambie, haya tumezungumza na viongozi wao wote wa Chama cha Mapinduzi, wanayajua. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti anajua huu ndio msimamo wa katiba yetu. Tulisema tuyafanye kistaarabu, tuyarekebishe haya, lakini wengine tena wa huku chini. Ndio maana huwasikii wakubwa zao wakisema, wanaosema ni waropokaji wa huku chini. Kwa hivyo jamani, baada ya hayo mna wasiwasi. Sasa kazi yetu sisi viongozi wenu na nyinyi wanachama wenzetu, kazi yetu ni kutetea, kulinda katiba ya nchi yetu. Na katika hili hatutoona haya, wala hatutoona vibaya, kwa sababu katiba ni yetu sote na lazima turudishe nidhamu katika nchi hii ili tuweze kusonga mbele.